Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu chaneli yetu hii inaangaliwa na watu wa dini zote, watu wa imani zote na hata wasiokuwa na dini. Ndugu zangu, tunaanza kipindi kipya kuanzia leo siku ya Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 6 2026. Tunaanza kipindi kipya kabisa kinasema nguvu ya dhikri, nguvu ya dhikri sehemu ya kwanza. Tumeamua tulete vipindi hivi kwa mfululizo kwa sababu ndugu yangu, katika Qur'ani nzima ukiisoma neno dhikri, kila kwenye aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amelitaja kwa wingi, yani kudhukuru Mwenyezi Mungu au kumtaja Mungu basi kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila. Na katika aya nyingi sana Mungu ameeleza swala zima la kumtaja yeye, basi kumtaja kwa wingi. Tutakuwa tunaleta katika kipindi chetu hiki dhikri mbalimbali, adhkari mbalimbali ambazo kazielekeza na kuzifundisha mtume wetu Muhammad, alafu utapata na faida zake. Na nachotaka kukwambia hapa ndugu yangu katika imani, laiti Waislamu tungefahamu nguvu na thamani na faida ya adhkar, wallahi ladhim, hakuna hata mtu mmoja angezipuuza na kuziacha, ila kwa bahati mbaya wengi hatufahamu faida yake, thamani yake, uzito wake, ndio maana twaziacha. Twende, nisikupotezee muda. Leo tutakwenda kuziangalia hapa dhikri tatu tu ambazo hizi amezielekeza na kuzifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuanze na ya mwanzo kabisa. Hii ya mwanzo utaisoma pale inapochomoza alfajiri, inapochomoza alfajiri kabla kutoka jua. Muislamu, soma dhikri hii mara 100 na nitakupa faida zake. Faida yake ya kwanza ni kwa ajili ya ulinzi wako, bimaana unalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu mwenye kusoma dhikri hii. Na Mtume anasema hakuna mtu atakayefanya jambo lingine kubwa litakalomshinda mtu ambaye mwenye kusoma dhikri hii, labda kama atakuwa ameongeza kitu cha zaidi ambacho nitakielekeza hapo katika hii adhkar. Neno lenyewe ni hili Muislamu, kwa mtu ambaye limemchomozekea alfajiri kabla kutoka jua akasema ili asubuhi, na kabla kuzama jua akasema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, akasema neno hili mara 100 kabla kuchomoza jua wa kabla ghurubi shamsi, na kabla kuzama jua. Kwanza mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia ulinzi kwake yeye. Hii ni kinga Muislamu, ni ngome hii, ni bakora hii. Neno ni fupi sana. Hivi kweli utashinda kulisema neno hilo? Kweli Muislamu utashinda kusema neno hilo mara 100 asubuhi na mara 100 jioni? Na nakuomba Muislamu, kama hii dhikri ya leo umeipata na utaisoma, na kuomba andika hapo chini, andika hapo chini, andika hapo chini, sema alhamdulillah. Tutakutana katika mada nyingine ya kesho. Sema alhamdulillah, andika tu alhamdulillah. Hii ni dhikri ya kwanza, na faida yake nimeeleza, kwanza ni ulinzi, lakini la pili linamfanyia wepesi yule msomaji dhikri hii katika utafutaji wake wa riziki. Inamfanyia wepesi yule msomaji dhikri hii katika utafutaji wake wa riziki. Na nikupeni siri moja, dhikri hizi kama ukizianza usipende kuziacha, ziendeleze sana. Wallahi zina siri kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sana. Isipokuwa kipindi unasoma hii dhikri usisome kama unaimba Muislamu, soma hali ya kuwa unamaanisha, soma hali ya kuwa inatoka moyoni kabisa na unaamini kile ambacho au unajua kile ambacho wewe unachokisoma. Ukisema subhanallahi wa bihamdihi, nini maana yake? Maana yake ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sifa ya upungufu.
na kwa sifa zake ninamsifu. Ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila sifa ya upungufu na sifa zake ninamsifu. Ndio maana ya subhanallah wa bihamdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila sifa ya upungufu na kwa sifa zake namsifu. Unalisema neno hili mara 100 asubuhi na mara 100 jioni kabla kutoka jua, na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni faida ya kwanza katika dhikri ya mwanzo ambayo tumeitaja biidhnillahi taala. Twende katika adhkari ya pili sasa, kama lengo la kipindi chetu kwamba tunakwenda kwa mfululizo kuzieleza nguvu ya dhikri, nguvu ya dhikri, na kuomba mtazamaji wangu usikose kipindi hata kimoja, vifuatilie kipindi hivi kuanzia mwanzo mpaka tutapofikia mwisho. Twende katika ya pili. Ya pili katuelekeza Mtume Muhammad, Muislamu unaporudi nyumbani kwako, unaporudi nyumbani kwako, unaporudi nyumbani kwako, kabla kurudi nyumbani kwanza, Muislamu unapoamka asubuhi, kabla kuchomoza jua, Mtume alikuwa na desturi anasoma dua hii, na wewe Muislamu jitahidi sana kuisoma dua hii. Alikuwa anasema bismillahi, Allahumma bika asbahna, Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namutu wa ilaihi nushur wa ilaika nushur. Hii ni dua ambayo alikuwa anaisoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini maana yake? Allahumma bika asbahna, e Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako sisi tumeamka, sisi tumeamka. Wabika amsaina na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutafika jioni. Kwa uwezo wako Allah tutafika jioni. Wabika nahya, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetuhuisha. Wabika namutu, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tutakufa. Wa ilaihi nushur, na kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkusanyiko. Makusanyiko yetu sisi ni kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua alikuwa anaisoma Bwana Mtume Muhammad asubuhi kabla kufanya jambo lolote lile. Ni adhkari nzuri sana Muislamu isome asubuhi. Lakini vile vile ikifika jioni sasa, hapo unabadilisha kidogo. Asubuhi ulisema Allahumma bika asbahna, jioni unasema Allahumma bika amsaina wa bika asbahna, alafu wabika nahya wabika namut, alafu unamalizia wailaika almasir. Unafanya hivyo biidhnillahi taala, na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dhikri ya pili Muislamu, ambazo leo watu wengi tumeziacha na watu wengi tumezipuuza. Nikome ndugu yangu Muislamu, nimeeleza ile ya mwanzo kusema subhanallahi wa bihamdihi, na hii ya pili ni dua ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa anaisoma kila siku asubuhi na akiisoma kila siku jioni. Zina faida kubwa sana, na wallahi nataka nikupe siri Muislamu, ukitaka maisha yako yabadilike, ukitaka hali zako zibadilike, ukitaka uone kwamba hata ule utafutaji wako wa riziki unakuwa mwepesi na rahisi, jitahidi sana kushikamana na dhikri. Wallahi ina siri kubwa sana. Angalia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoitaja dhikri kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Kwa nini kwa wingi shekhe? Ina nguvu kubwa sana dhikri, shekhe wangu. Hiyo ni dhikri ya pili. Twende katika dhikri ya tatu ya mwisho kwa siku hii ya leo, na nikuombe ndugu yangu, kama ndo mara kwanza unapita katika chaneli yetu hii usiache kusubscribe ili uendelee kuzipata faida nyingi katika darasa hizi, lakini vile vile usisahau kuandika hapo neno alhamdulillah katika hii mada ya leo, ili uendelee kuzipata katika mada hizi zinazoendelea katika vipindi vyetu hivi biidhnillahi taala. Ya tatu, Mtume alipokuwa anarudi nyumbani, alipokuwa anarudi nyumbani kwake, na hizi katufundisha Mtume Muislamu, unaporudi nyumbani basi useme maneno haya, useme maneno haya, na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kuyaleta haya, niwatangazie ndugu zangu, tarehe 17 siku ya Jumatano tutakuwa na dua kubwa kabisa ya kufunga mwaka wa Kiislamu na kufungua mwaka wa Kiislamu. Dua hii ni bure wala haina malipo. Ni wewe tu Muislamu kutuma majina yako na kueleza shida yako, nini kinachokusibu, utakwenda kufanyiwa dua hii biidhnillahi taala. Wale wanaoishi nje ya nchi namba yao ni 0773 11 00 01.
Na wale wa ndani ya nchi namba yao ni 0713 81 11 mwisho 46. Nitaziandika hapo chini kwa wale ambao watakahitaji dua hiyo biidhnillahi taala. Twende sasa Muislamu, twende sasa Muislamu tukamalizia mwisho. Ya mwisho ni hii: unaporudi nyumbani kwako, unapokaribia kuingia mlangoni, soma Suratul Ikhlas, kwa maana kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hata mara moja. Kisha unapoingia mguu wako wa kulia pale ndani mwako Muislamu, sema maneno haya, sema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi rabbina tawakalna. Narudia, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi rabbina tawakalna. Kisha baada hapo wasalimie watu wako, watoto wako, wake zako ndani mle, sema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi ladhim, mwenye kuyafanya haya, ukishaingia nyumbani mwako ukasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi rabbina tawakalna, wallahi sheitani huwa anakaa na kuambia wenzie, jamani, leo humu makazi hakuna, leo sehemu ya kulala humu ndani hakuna. Wanatoka na wanahama katika nyumba yako. Nyumba kwa mtu ambaye atakayesoma dua hii wakati anarejea nyumbani, kila siku ikawa ndio desturi yake, ndani mwako ndugu yangu Muislamu, mashaitani hayawezi kuishi. Na haya ndiyo yanayoharibu taratibu ya maisha yetu, na haya ndiyo yanatuvurugia mipango ya maisha yetu. Jitahidi sana Muislamu kuchukua hizi silaha, zifanye katika nyumba yako. Unasemaje? Bismillahi walajna, kwa jina la Mwenyezi Mungu tunaingia. Bismillahi kharajna na bismillahi walajna, kwa jina la Mwenyezi Mungu tunaingia. Bismillahi kharajna, na kwa jina la Mwenyezi Mungu tunatoka. Bismillahi rabbina tawakkalna, kwa jina la Mola wetu mlezi wetu tunamtegemea. Bi maana sisi tegemeo letu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isome hizi adhkari Muislamu tatu hizi, zifanyie kazi inshallah. Jitahidi sana kwenda nazo sambamba kabisa, na wala usiziache kama utakuwa umezianza. Na hapa ni waombe ndugu yangu Muislamu, hebu endelea kufuatilia darasa zetu hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata kupitia katika darasa hizi. Kuna faida kubwa utakwenda kuipata kupitia katika darasa hizi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa nyingine lijalo la adhkar na dua au nguvu ya adhkar kama tulivyolianza, na usiache kusubscribe ili uwe wa mwanzo kupata darasa zetu pindi pale tunapokuwa tunazitoa katika chaneli yetu hii. Vile vile sio mbaya ukashare video zetu kwa watu wengine ili na wewe ukapata faida na thawabu kuwasambazia watu ujumbe huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.